Mkazi wa kijiji cha Sipa Shomo Msemakweli anadai kupata ulemavu baada ya kuchomwa sindano na wahudumu wa afya katika zahanati ya Tumaini. Ameomba kupata msaada ili aweze kuondokana na maumivu anayoyapata. Msemakweli amesema hayo wakati akizungumza na Mwananchi Digital, ambapo amesema alipata tatizo hilo baada ya kuugua homa na kuandikiwa sindano tano ambazo alikuwa akichoma katika zahanati ijulikanayo kwa jina la Tumaini iliyopo kijiji cha Sipa, kata ya Kambikatoto.
Mwezi wa 11 nilienda hospitali nikapata homa, nikaenda nikaandikiwa dozi ya sindano 5. Sindano ya kwanza nilichomwa kawaida, nikaja nyumbani. Ya pili nikachomwa ikatokezea damu mkono wa kushoto. Baadaye ikaendea kesho yake nikaenda pale hospitali nikaongezewa tena sindano nyingine. Sindano ya nne ikabidi kasi nguvu nimalize, nikaparalyze miguu pamoja na mikono. Ikabidi nilale. Sindano ile ya tano nikaiacha dozi, nikawa mgonjwa mpaka muda huu kuanzia mwezi wa 15, mwezi wa 11 ndo nikawa mgonjwa mpaka muda huu mwezi wa 6. Nikawa mikono ikakataa, miguu ikakataa, nikaparalyze hivi. Nilimtuma mke wangu akaenda pale akaitwaje kusudi anipe ushauri ama mawazo. Mpaka muda huu hajafika, mpaka muda huu.
Kwa hiyo hawajawahi kuja kukuona wala kutoa huduma yoyote.
Hawajaacha kabisa mpaka muda huu sijaona hata kunisalimia hata msaada wowote hamna. Anaitwa Lecho.
Na hiyo zahanati ulioenda inaitwaje?
Sio naitwa Tumaini. Tumaini.
Kwa hiyo toka ulale chini, toka upate hizo sindano haujawahi kuonana na huyo Lecho.
Bado sijaonana naye mpaka muda huu.
Kwenye uongozi wa kijiji ulishaenda?
Nilienda nikampiga taarifa katibu wa kitongoji. Akaja akasema sisi tuwafuate, baadaye akasema tuwaache tu, jaribu kujitahidi, mdogo wangu utapona. Kania akaenda naye jumla mpaka muda huu.
Nimekuja nina muda mdogo wa miaka 2, nikamkuta nani shemeji yangu hapa naye kashapata homa, ndiye akawa na shida mpaka leo. Basi akapata ule ugonjwa sasa, akawa kwamba labda homa ilikuwa homa, baada yake tukampeleka hospitali, akaenda kutibiwa, akachomwa sindano, ilikuwa dozi 5 sindano. Kwa hiyo alipochomwa sindano ya kwanza vizuri tu, ya pili akachomwa ikawa na damu, akatoka damu. Ina maana alipotoka damu, basi miguu ikawa sasa inaanza kulemaa hivyo hivyo kwa ajili ya kutumia hiyo dawa. Na mpaka saizi mgonjwa tu, na dawa ile amechomwa mara mbili mara tatu mpaka mara nne, ndio akaparalyze miguu, ikawa hana nguvu mpaka na mikono, akashindwa jinsi ya kuchukua. Hata leo hachukui kitu chochote, lazima mpaka umpe ka kitu ndio ajishikilizie kidogo, anaweza akakaachia kanaanguka, na maana nguvu hana. Na mpaka saizi tunasumbuka tu na tunajiendeleza sisi wenyewe kwa kutafuta maarifa ili mradi tumponyeshe. Kulima tunaenda kulima mashamba na menyewe yakawa hivyo hivyo tu, na chakula chenyewe mwishowe mpaka tukashindwa hata kupata kwa ajili ya ugonjwa.
Hapa yeye amekuja hapa amenikuta mimi mwenyewe hapa leo na miaka 5 niko naye, na alikuwa anatembea vizuri, lakini swala kama hili limeanza tu mwezi wa 11, na ndio maana na mimi ndo nikawa nimeona ugonjwa kama wa kuparalyze miguu ndo akashindwa kutembea. Nimeishi naye miaka 5 akiwa anatembea. Mimi ndo namfahamu vizuri. Au kuna zaidi ya kuweza kuongea?
Nilitaka tu kujua ulivyokuwa unamfahamu hapo nyuma.
Alikuwa anatembea vizuri, ni mzima kabisa.
Mke wa Msemakweli Doto Jilala anaomba serikali iliweze kumsaidia kuhusiana na tatizo alilopata mume wake, kwani baada ya kupata tatizo hilo alishawahi kwenda kutoa taarifa kwenye uongozi wa kijiji ambako alimkuta katibu wa kitongoji na kuahidi kuwa atafuatilia, lakini hakuweza kurudi tena.
Jilala Majepele, nakaa kijiji cha Sipa.
Labda mume wako tatizo lake lilianzeje anzeje?
Alianza akachomwa sindano ndo akaanza hilo tatizo.
Na hapo nyuma hajawahi kuwa na tatizo lolote?
Hamna, hajawa na tatizo lolote.
Labda wewe ni changamoto gani unazozipitia sasa ambapo mume wako amelala takriban miezi 6, huu wa 7?
Changamoto namsaidia mimi mwenyewe kutoka mwezi wa 11 mpaka sasa. Nilikuwa namsaidia mimi mwenyewe tu.
Unawezaje kumudu majukumu ya familia na kumsaidia mgonjwa?
Na wakati hauna kazi?
Naenda kazi, kupalilia, naenda shamba, narudi
Nilikuwa naenda mimi mwenyewe tu kulima, kupata chakula. Nilikuwa naenda mimi mwenyewe nakuja kumsaidia mimi mwenyewe tu.
Uongozi wa kata na mmoja wa wahudumu wa afya kituo ambacho kinadaiwa kusababisha madhara, Maulid Majinge ambaye ni ofisa muuguzi msaidizi katika zahanati ya Tumaini, alikana kabisa kuwa mwananchi huyo hakuwahi kutibiwa katika zahanati yao.
Mimi nafikiri hili, unasikia wewe mama. Mimi nafikiri hili kwa sababu mmekosa kutoa ushirikiano. Huyu mgonjwa tunamshukuru huyu mama mwandishi wa habari ndiye aliyekuja kumuokota. Mimi diwani nilikuwa sina habari, mtendaji wa kata hana habari, mwenyekiti wa kijiji hana habari. Na mbaya zaidi ni ukuta na ukuta, ni ukuta na ukuta.
Labda mimi
hamjatoa ushirikiano wa aina yoyote miezi 8.
Nijaribu mimi kuongea hapo. Kumbuka mgonjwa hajatibiwa kwenye kituo chetu.
Haya basi.
Walikuja wanahitaji nini? Huduma ya dawa, na sisi hatukujua mzee shida yake hasa nini ni nini. Na yule mzee aliyemtibu alikuwa anafika hapa mara kwa mara kwa sababu amechukua mashamba hapo. Andi babo Simbei atiza kahenaha.
Habari ya Simbeye wewe kwa sababu umechelewa. Simbeye ameshatoa maelezo yake yote, lakini tunataka mtu wa kwanza kumchoma sindano. Tulimchoma wewe, alimchoma Simbeye.
Nikuelekeze baba kitu kwenye mambo ya matibabu. Unajua unaweza ukamforce kitu. Kama mimi nimepata shida, huyu mzee kama hajarudi hapa akatoa ripoti, ina maana hiyo labda wenzangu walikuwa na ripoti zile. Mzee tumekutibu sisi, ulivyoenda kule ukaugua, labda ukaenda Bugando, sisi hujatuelekeza kitu chochote, tutafahamu.
Hebu basi nafikiri hili tuliache katika sura ambayo
au tumuulize mzee ande baba wale washikila hena.
Sasa ulizaga Kiswahili maana anachukua habari mwandishi wa habari. Hebu
Taarifa inayokuja leo ni hivi, usiwe na jaziba sana. Taarifa inayokuja ni kwamba alipochomwa ile sindano moja akasema mmeshaniumiza, damu ilivuja
vibaya mpaka amefika hapa na damu inavuja.
Huyu alimwagiza yule masaji, hebu mchome huyu sindano. Akamchoma sindano, damu ikavuja sana. Akasema mmeshaniumiza. Ndio awamu ya pili ndio akaja kumdunda huyu. Chali kwenye dozi ameagiza daktari nini sindano ngapi? Tano. Mtu kachoma ya kwanza, ya pili, ya tatu kaacha. Hivi hakuna ufuatiliaji wote au kuna rejista yote?
Sindano nne
na ukisema kwamba hajapata huduma leo, tayari huduma ile ya kuchoma sindano si alikuwa anahudumiwa pale.
Hajawahi kupima, hajawahi kupewa hata kuandikisha.
hata kuandikisha, Yaani kwenye nani hayupo.
hapo kwenye ofisi Yaani kiofisi kikweli, daktari wa kituo, daktari mfawidhi. Mimi ni yama, ni nursing
aliye
huru mtoa huduma wa pale ni Lecho.
Sasa Lecho mwenyewe yupo.
Lecho yupo mazingira hapa.
Yeye aliyekuchoma mzee?
Lecho sina tulikuwa tunaona mtaji.
Na huyu.
Naye alikuchoma huyu.
Na yule kijana wa Mwaisanja yule.
Maana Lecho.
Yaani walikuchoma watu watatu. Siku alikuchoma huyu, akakuchoma huyu, akakuchoma na
Akanianzia siku ya kwanza akanichoma Lecho.
Siku ya kwanza.
Ya pili akanichoma yule kijana yule.
Mwaisanja.
Ndio ikatokezea tano kabisa mzee unaniumiza. Na usini mkuta huyu. Tukamtuma nenda ukamchome sindano. Mtu akaenda kunichoma sindano hiyo ya hapo.
Sema siku ya kwanza alimchoma yule nani.
Unasikia mzee?
Ya tatu akaja akanichoma tena huyu. Ya nne alipoenda siku hiyo akanimalizia akanichoma tena Lecho. Ilikuwa tena Lecho siku ya
Simbeye ametajwa.
Eti unaionana na Simbeye, mzee Simbeye?
Simbeye. Simbeye alipo ulikuja hapa ka coach shamba huko.
Tukaenda naye kumzungushia. Sasa anazunguka kule kwenye shamba namuonyesha. Akachukua kwa mtoko wangu heka 10 na kwangu akachukua heka 5.5. Sipo hapo kwenye mti akachukua. Tunatembea naye na uzuri
Kwenye tiba Simbeye alihusika kukutibu wewe, kukuchoma sindano?
akunichoma.
Hakukuchoma.
Yeye alitoa ushauri tu kwa kanisa.
Alitoa ushauri.
Ushauri tumsaidieni
Alimkuta nani Simbeye wakati anampa maagizo?
Anatoa ushauri.
yule lecho.
Lecho.
Na pale pale nilikuwa namzungusha kanipokea huyu.
Akupokea huyo.
Mzee tupo. Mzee Simbeye namtafuta ameshuka wapi? Na madukani anakaa kwa maneno wa maneno sana chumba kule kwa maneno. Shida gani? Amekuwa na shida ya naye ya matibabu ya msubiri aje, baadaye usiri akaja.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.